Welcome back to News Desk. Now, a family from Kitengela town in Kajiado County is now fearing that they may not be able to bury their loved one who died following a road accident due to a huge medical bill being demanded by a hospital in Nairobi before the body can be released. It is reported that the young man, together with a friend, was hit by a car along the Thika Road. He lost consciousness and was rushed to a hospital in the Eastleigh area, where he was admitted to the intensive care unit and remained there for 23 days before passing away. The body of the 19-year-old Alex Waweru is still being held at the mortuary as the family members struggle to raise 2.7 million shillings required by the hospital.
Wakati walikuwa wanatoka Masisi, kijana wakafanya accident, walikuwa vijana wawili. Kwa mkosi baya, kijana huyu akagongwa vibaya, akapelekwa hospitali, lakini hakumake.
Alienda ICU direct. Kwenda ICU, alikaa ICU for 23 days. Hakuongea wala hakufungua macho. Alafu akaaga first May. Haya, wakati aliaga kukakuwa na bill ya 2.7 million ambao tumejaribu kuchanga changa, tumelipalipa kidogo, imebaki 1.9. Sasa hiyo 1.9 ndio imelemea kabisa na imezuia mwili. Hatuwezi access the body bila kuclear the bill.
Mnaona tuko tumekaa karibu mwezi unaenda kuisha tukichanga hii pesa. Tumekuwa kila siku tuko hapa tunachanga wa 10 wa 20, lakini pesa imekataa kutosha. Sisi tungeomba kama majirani zake na watu wa Kitengela, yoyote anayetusikiza Kenya mzima, saidieni huu mama aweze kuzika mtoto wake.
Wale wako hapa tumeweza hata kurudia kuchanga hiyo 150 wakati uchumi iko chini sana. Kwa hivyo hata tukichanga utaenda tukuta wale wanachanga ni wale walichanga jana. Kwa hivyo unaona hata watu wengine wataenda wachoke.
Now, police and human rights activists